Live, sema niingie live 8 p.m. Kenyan time. What time, Captain? Bora mtu asiguze mlima. 1 a.m. Nikiingianga hiyo time 8 p.m. unapenda watu wanakuwa hapo wako na matusi na mauchungu. Ukiingianga after midnight, unapata wametusiana the whole day, wamelala. So unapatanga watu wenye wako from 1 a.m. kwenda huko juu, they are so peaceful, very understanding, very mature. Mimi sijaipatana na shida huko. Lakini ningianga huko mapema naangalianga hivi tunashinda we. Na asubuhi pia kuna kuanga na shida huko, zinapata wameamka. But huko tuliwafikisha mwisho, niko na team captain, mliwafikisha mwisho hapa hawawezani. Kwa sababu wamechoka kutusiana the whole day, wanalalanga mapema. Chipu swali. Brito umeuliza swali gani? Sijaona swali yako, uliza tena. Uliza tena. Uliza tena. Pay breakfast. Leo wenyewe mmenini amchanitapia leo. Tumekaa hapo almost 3 hours. 3 hours ama 3 hours. Tumekaa hapa 3 hours na hata so in every 1 hour mmekuwa mkitap 10,000 taps. Peke yake. Leo hamjanitapia. Tupie siri gender reveal ni lini? Guys, si sahi anafaa kufanya gender reveal. Kama anataka kufanya gender reveal si afanye sahi because this is the time to do it. Because the baby can come anytime from now. Sijui mimi, sijui guys. I am not, siwezi wadanganya. I've no, the last time niliongea na the last time si hata niliongea naye. The last time Ana alitext ni hiyo time yenye nilipost mama yake hiyo akiambia mama yake ako na mimba. Hiyo ndio time yenye the
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Biblia inasema watu wenye people who have not been, wenye hawajahubiriwa jina la Mungu hawezi hukumiwa. They can never hawezi hukumiwa kwa dhambi because they don't know yet, they don't know God. So as long as you know that kufanya hivi ni mbaya, you will be charged for that. So you have to ask for forgiveness. Mungu akuhurumie. Otherwise itakuja kulia hapa. Ana amejiungua twins. Amejiungua twins, hiyo inamaanisha ama unamaanisha amejifungua twins? Amejifungua twins. Sijui, tuambie. Hiyo ni breaking news unatuambia ama unatuuliza? Sijui unatuambia nini yake. Huyu anatuambia nini guys? Anatuambia ama anatuuliza? Good morning. Ndio hivyo, ndio hivyo guys. Unaongeanga shonde. Amejifungua baby boy. Anyway, unaona sasa huyo, angalia mtu kama huyo mwenye anaitwa Mwango Obondi. Amekuja amepata hapa tunaongea tu vizuri, amesema tunaongea shonde. People like those, I just feel sorry for them guys. They're just ugly people inside and out, but it is what it is. Bado, hi babe. Okay, bado. Okay, bado. Simesikia sorry, amejifungua. Okay. Amejifungua ma? Samil, mi nafikiwa lini? Sijui mimi. God bless you Samil. Thank you. God bless you too. Baba Junior, sasa poa. Kwani umekuwa mzuri abruptly? Nimekuwa mzuri abruptly aje sasa? What do you mean by that? Cheers hapa shot na mimi. Cheers, cheers Gogeta. Narudi Kenya lini? Januari huko mwisho, mwisho wa Januari. Mwisho wa Januari. Salimia pesa watu, salimia watu, pesa huisha. Gari hupata panja. Wacha nifungue macho kwanza, simu yangu ina charge. Nifungue macho, nikunywe maji kidogo bana. Ipe namba. Bucha Sheila Chelangat.
Baba Junior, hi, mtu anipaie njugu nikule nayo strong tea. That can be a good breakfast. Strong tea na njugu. Hiyo jina Baba Junior mmesema tu mtaendelea kuniita hiyo. Ni sawa. Mtachoka nayo. I'm very sure mtachoka, mtakuja na ingine. Mtakaa na ingine, mtachoka. I know you will get tired. Cupcake, pin number nani akutumie? Gogeta akutumie. Pin number Gogeta akutumie do. Niweke mimba nikusaidie Junior. Okay. Tutaona, tutaona. We'll see. We will see. Tutaona. Tutaona, tutaona. Gro ako. Sijui guys, sijui mari yako mimi. Sijui ya breakfast, sijui mari yako. Good morning, Bri. She's Diana Quindoro. Good morning. Nitumie chwani. Samiri, unataka chuni ngapi? Wengi, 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 wengi. I want as many kids as they come, man. I love kids. I love kids. D ndio hiyo. D, wacha nikupinie comment ndio nani akutumie do. Gogeta ndio nimekupinia. Nimekupinia namba ya D. Elisa Mwelu, niambie ukipata. Poa lakini Samir, niko poa Shanita. Niko poa Shanita. I'm good. Lakini saidie wanataka nifanye x-ray. Kucha leo usiku tutaona kama tunaweza kupata hiyo 1200. Ama kama kuna mtu mwenye ako hapo chini anaweza tumana hiyo 200 aende afanyiwe x-ray. Sawa, Dimples Official. Naomi, hello. Wakire Pro, niko poa. Tabia mimba yangu alili. Pia kiti ya nitakupea mimba, mimi sina shida. As long as you are responsible. I can. Mi siwezi pata mtoto na mtu mwenye ako irresponsible. Mtoto wangu aende kusumbuka. I like responsible people. Kisii Goddess, na mimi ninunulie breakfast. Kisii Goddess, nitakununulia breakfast. Niko na namba yako. Niko na namba yako. Niko na namba yako, nitakununulia breakfast. Mimi nataka tu mbegu kama mbriki. Kuchia, kuchia. Kuchia. You won't regret having my kid anyway. My kids will never suffer. They will never. They will never suffer. They will never suffer because why? You know why? I have, thank you, Gogeta. Thank you for sending. You know why my kids will never suffer in any point in my life? Mimi, to start with, hata nikufe sahi, none, my kids or my parents will never suffer because mimi, I think I'm the one person mwenye akona a lot of life insurance. I think I have like 20 life insurances. I don't know. Like, I've covered myself in every way. I have all types of insurances. Alafu I've saved a lot of money for my kids. So my kids will never suffer. Even if I have as many kids as I can, they will never suffer. Mimi siwezi. Mtoto wangu hawezi sumbuka. I have to. Mimi, when my son turns 18 years, I'll be the first person kumnunulia gari. Sitaki ya struggle venye ni struggle. I'll be buying them a car. I will help them get their first house. Because I don't want them to go through what I went through. I don't want them to suffer the way I suffered. I want them to have a good life. Alafu mimi, I will never be a burden to my kids. Sijui eti, oh, sijui ndio nilinde. No, I don't need my kids to take care of me. I have my retirement plan. I have my retirement plan and then, you know, mbona, unajua mbona wazungu they go ahead, mbona wazungu wako mbele yetu? Wazungu wako na life insurance, akikufa anaachia watoto wake, watoto wake wote wanaomoka, they don't have to work again, wameomoka. Lakini Mwafrika akiweka life insurance watu watamuua.
Si utakufa tu bado. Tu watu watakuua sasa kwa sababu uko na life insurance. Kama ulikuwa unakufa hivyo utakufa tu. Eh? Unafaa ukikufa you become a blessing to your family. Si ati ndio watu waanze kuchanga sijui mimi sitaki mtu anichangie nikiwa nimekufa. Me, I have even insurance for my funeral. Nikikufa, hiyo insurance will cover my funeral. Sitaki mtu anichangie hata do kidogo. For what? Hey, don't, sitaki kuwa mzigo kwa mtu. I don't want to be a burden to my kids, to people who love me, to anything. No. Unajipanga ukiwa uhai. When you are alive, unapanga mambo yako. Mimi, my dad taught me that long time ago. My dad used to talk about him dying when I was probably like 5 years. He used to tell us like how he wants things to happen. He's still alive up to now. Hajakufa. Just because you talk about it, it doesn't mean that you will die. My dad started talking about him dying nikiwa mdogo. Si bado ako. He's still going strong na hakufi anytime soon. So it's the same way. Mimi I like to plan things out. Unapanga mipango. Nasemanga mipango ya binadamu ni mingi. Sasa huyu daddy gari ananiita kipii mimi. Sure, simwambie matusi sisi. Aende tu achukulie hiyo. Sure, ananitusi juu ya nini hata simcheza ameshinda huko amesema kipii wewe, kipii wewe. Sure, shame on you. Yeah, it's good, it's good, it's good kujipanga. What if I die? Sasa watoto wangu waanze kusumbuka kwa barabara because like I say my kids 100% depend on me. Sasa nikufe alafu mama zao waanze kusumbuka huko. Hey, never, never. That's why it's good to have a life insurance. It's good. It's good. And it's also good if you don't ever have to use it. Pengine huko kitambo wakati umezeeka you use it then. Still it's good. Yeah, so it's good to have coverage. And bad things may happen to you. Unakufa watu hata wanasmile wanasema, "Wow, this man was a good man. He has left us with blessings." Watu watakukumbuka vizuri. Wakati utakufa uache shida. Hey, people will remember you. Is it forever ama it's renewable? You have to pay for it, but it's good when you uchukue life insurance when you are younger. It's cheaper when you are younger. Unaona, when you are younger, for me, I started my life insurance, I started paying for it when I was like probably 20 years. I think it was like in 2013. Yeah, 20 years. So I've always kept them. Hata even if I change companies, I go somewhere, I still keep my life insurances that are offered by companies. I just pay them. You pay for it. I pay in all my life insurances because I started while I was young. You know, when you are young, you are a low risk. You are a low risk. So they don't see like wanajua kufi anytime soon. So you are a low risk. And some insurance, even you can actually even borrow money because it's smaller. It's like you are saving money in there. You can actually borrow money from there. They will give you even a loan from it because it's your money technically. Because you have never used it. So ukianza ukiwa mdogo, hiyo premium inakuwa chini. Sasa ningengojea nikuwe 30 ndio nianze kuchukua life insurance, sasa ningekuwa nalipa mingi. So between all my insurances, niko na yenye kampuni inapeana. So like kampuni inapeana insurance yenye ni 9 times my salary. So if I'm making 100K a year, it's 100,000 times 9. So that will be whatever, like 900,000. 900,000 US dollars times 129, how much money is that? My kids will never suffer. My parents will never suffer. Yeah. So, and then there is other insurances that you take from there. So unalipa tu, unalipa tu. Alafu mimi I'm that person mwenye naendanga hata kwa Social Security, I ask, if I was to die today, how much premium my kids will be getting. So like the last time I checked, like my kids will be getting probably like 4,000 because I've always had good jobs and I've saved a lot through that too. And so just to make sure you are secured. So hata mkiona nikisema I want to, hata mkisikia nikisema I want to have a lot of kids, check my videos. We will check your videos, go get them. Hata mkisikia nikisema I want to have a lot of kids, mimi, my kids will never suffer. I know that for sure. I know I can provide for my kids. They will never suffer. So ni hivyo. Lazima ujipange. But you have to have a lot of disciplines because you have to keep that. Then also is sometimes it's good to also keep one job for a long time. Mimi sipendi, I'm not a job hopper. I don't move from one place to another, still changing companies. So that I've only worked in two companies since I came to Kenya.
Since I came to America, I mean, It's good because when you stay in one good company, it's good for you because your benefits keep growing. You don't have to change from one place to another. And then you get involved. And then you get involved now with your savings. If you are using 401(k), usikae tu eti you don't know even where your money is being invested. Because if you are using 401(k), for example, this is one thing that I tell people, people who are in America, 401(k) is the best thing that can ever happen to you because you are technically, imagine, let me tell you this, Wakenya hawezi jua hii. In America hakuna pension kama kitu kama pension, but you can save for 401(k). So 401(k) tuseme nikisave 2500, kampuni ina match 5% of that, so that will be another 2500. So nimesave in a year, I can easily save a million. So yangu nimetoa 500, kampuni imematch, so another 500. So in a million, I've saved for my retirement a million, and then that money inakuwa invested. Most of the time you will get a 5 to a 8% return. So when I retire, let's say I retire, for example, for me, I will retire at 40. I might not need that money immediately. Maybe 10 years from there, I will start needing that money. But I have to continue paying and making sure that I don't take any loans or something like that. So by then, hizo pesa zitakuwa zimepata returns, my money could have grown, then I can start using it. You can do a withdrawal, you can take a loan. You can take a loan from your own money. Sasa hata nikichukua loan hivi nimefika mwisho, I want to take a loan, I can go take a loan of 20,000. That's like 2.5 million Kenyan money. I can take it from my own money. Then if I pay any interest, I'm paying an interest to myself. Is that not amazing? Instead of going to the bank, and you don't have to apply or anything. You don't have to apply or be approved because it's your money. You are taking a loan from yourself. Yeah, so those are things that people don't get. But hapo ukiulizia Mkenya anaanza kukuambia story, oh, 401(k), why is it that? Anakudiscourage because people are ignorant. They don't want to tell you the truth. They don't want to take, you have to take advantage of the system in America to get yourself well off. So lazima ukuwe mjanja. You have to know. You have to think about your family. You can't just think about yourself. Hata nikikunywa pombe hapa, I know I figured out things on my family. Use any cheese, yeah. So that's a few things that nitumie 1K yake, wewe. Oh, ndio hivyo wakuu. Ndio hivyo. Diana still needs 1200 for X-ray. Mwenye ako nayo mtumie please. Tumie Diana. I will bless you, you know great stuff. Yeah, go get her. You have to know these things. You have to know this. Nobody's going to teach you. You have to know these things. Wacha pombe. Pombe I can temporarily. Now, like mimi, I'm not addicted to alcohol because I can stop. For example, I can stop for a week, I can stop for a month, I can stop. But si lazima niache pombe. Like I like, napenda kukunywa. I know I'll pay for it later on, but napenda tu. It's my way of staying relaxed and whatever. Badala ya kukunywa cocaine ama smoke weed, me alcohol is what I like. I like to have a drink and just have a good time. The only time I hate myself juu ya pombe is when I drink too much and then I become nakuwa mwenda wazimu. That's the only time I nasikianga vibaya. Then I will punish myself when I do that. Like last week when I drank on Wednesday and I was out of order, I was talking too much. I punished myself. So I went like 5 days without drinking, then nimeanza kukunywa jana tena. So if I misbehave, I punish myself. But if you drink responsibly, it's okay. But yeah, I do drink a lot, that for sure. I won't lie. I do drink a lot and I know it's bad. So I have to reduce on how much I drink. Because why? Why should I be drinking so much as if? Yeah. Samiri nipandishe na naweza saidika. Nikianza kukupandisha hapa Diana, there is a lot of people hapa wamekuja hapa, they need help. Kuna wenye walikuwa na watoto wagonjwa, kuna. Is it hard kuacha completely? I will never. Sasa niache completely nifanye nini? Mimi naona In this world there is already a few things that makes me happy. One of them ni wanawake, alafu na pombe. Sasa other than that, man, I don't know what else I will do with my life. I enjoy my kids, but I won't be spending time with all my kids. The only way I will stop drinking is if I get married. If I have my, when I have already, if I get married, then maybe I will stop because I won't have time to drink. You know, when you are married, you don't have time. You have to take care of your wife and do where do you work? Yeah, that's not important. To talk about where I work is unprofessional, actually. To talk about where you work on social media. Uniulize wakati nimelewa nitakwambia. So, yeah, so maybe I just, is my bad habits is drinking. When I'm dating, like when I'm dating and I'm living with the person I'm dating, I don't drink as much because hautapata time. When you are dating, kwanza ukidate mzungu is you are very busy. Unatoka kazini, you go out for dinner, come out, you watch a movie, you might drink, but it will be maybe a sip or two. Before you know it, you are cuddling, you're fucking, you're going to sleep. So because I'm alone, so I have time to drink and then talk to you guys. But I'm not drunk. So as long as I drink it responsibly, I don't think it's a bad thing. Mzungu ni nini? Kujifanya wewe uelewi whatever I'm saying. You can make fun of my accent, but that will never get you far. It will never get you far. The essence of communication is for you to understand me. As long as you know what I'm talking about, stop pretending like you don't know what I was talking about. Najifanya mwelevu. Huyu upamba mafala kama mimi. Unanifurahishanga mi hata kuwakasirikia siku hizi ni ngumu, like kuwakasirikia siku hizi is very hard. Sioni hata ya kuwakasirikia. Get thank you for the hand. Kuwakasirikia the hundreds. Kuwakasirikia siku hizi haki hata nashinda, because anytime I see somebody insulting me, I just, or making fun of me, I just feel like they're going through something. I will pray for you. Hi, baby. Hi, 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 Doris. How are you? Hi, Doris. How are you? You doing okay? Sijakuona leo huku. Manzi wa Nakuru nipandishe basi wani help. Sipandishi mtu, siwezi kudanganya nao. Nikianza kupandisha hapa tuanze kuchangiana sahi. Hey. Amkia hapo chini. Tumeona kuna watu wenye I'm fine, just missing you. I know, me too, Doris. Si watu wenye, kuna watu wenye wamesaidika hapo kwa comment section. People will see you. Kama uliomba Mungu, Mungu atakuona tu. Mtu atakuona hapo tu akusaidia. Just tell them what you need money for. They will help you. Watu wakusaidia wako hapa chini. Unapaka nini? Chapstick. Chapstick. Hi Samuel, hi. Hi, hi. When I say hi, my son says that a lot. Hi. My son ni ile mwenye hi. How you doing? Hi. Ile ni ndio anaitikanga. Unitaki Chepto. Chepto, mbona unitaka? Mbona unitaka? Kuna son kumbe. I have two sons. Niko na I have two beautiful sons. My kids, they are cute. My mtoto wangu mkubwa ako 10 years. Hey, mimi si kama nyinyi. Hey. I have a 10 year old. Fikiria sasa ndio hey, tena kudai. Na twins are coming. Anako na twins. How did you guys know? Mlijuaje ako na twins? Umesema you are fasting, sleeping. No, I just woke up like 3 hours ago or 2 hours ago. So silali in times. Nitalala huko 2:30 hapo. I'm not waking, I'm not sleeping anytime soon. Sasa hata nikitoka hapa siwezi lala, nitakuwa tu macho until 2:33. Ah, Samir sasa poa. Poa. Poa poa. Ah, team captain. Tumetoka mbali though. Team captain tumetoka mbali. Tulianza hizi Nikuje nikuwe second girlfriend. Uko sure acha sina second girlfriend? Singesema third at least. Mtoi wa Cindy ni wako. Cheche, Cheche ni wangu, yani nilimuadopt ni wangu. Cheche ni wangu, nilimuadopt. Ako na babake though. Cindy anawambianga babake ako huko ushago ni mwalimu ama anasemanga nalimanga. Cheche is a cute boy, is a young boy. She has a crazy mom, but that's nothing. Yep. Nyanchoka. Uhuru Gardens. Mteu, how are you, Mteu? Najua wenye nimekatia pengine they enticed me ita wakanitumia picha nikaona venye wanakaa. Alafu hiyo simu ingine yenye mnanitumianga picha siku hizi sina. Niko na namba yenye niko nayo peke yake sasa hiyo yenye na access ni ya 06605 605 wenye wako na 0605. I see you friendly Buganda Kenya. How are you? Mimi nakutaka esi. Utawezana na mimi. I will be too much for you. I will be too much for you. Mimi sitaki mapenzi, nataka kazi. Guys, mwenye ako na kazi ya pay iPhone Joseph. Mwenye ako na kazi ya pay iPhone Joseph. Si unikatie pia Jesse Cheska. Sasa nitakupata wapi nikuje kukukatia? Si mnachonga test yangu. Si mnachonga mia watu wenye napendanga venye wanaonekana kama unafanana na hawa watu. Si mtafute tupendane. Kwani ni kesho? Oh, hi Samir, long time. Huko mko winter time au yani winter time? Ningekukatia but naogopa. Endelea kuogopa, wenzako wananikatia kila siku. Pia mimi nataka kazi. Guys, choice, patiana kazi. Gogeta nasema 50K ama 15K a month. Gogeta kuna kazi, mtext Gogeta, mfollow Gogeta. Follow Gogeta wape kazi, ako na kazi ya 15K a month. Let take risk basi. We angalia venye wanaonekana. Angalia huyo wa mwisho, angalia venye Shila. Kama unafanana Shila nitafute. Kama unafanana Shila nitafute. Kama unafanana Shila nitafute. Niko na mapenzi, sura tutafuriza. Mimi venye nilisema it's hard for you to keep me interested. Naweza kupenda but it last for long because I'll get tired. I will get tired. I'll get tired, boss wangu. Boss, good morning. Help me with 1,000. I would appreciate. Hey, Nyanjama. Well, tired tena. Yeah, I do get tired easily. Mimi nachokanga na, yani you have to keep me interested. I like women who mimi napendanga wanawake ambao wanajituma. Women who add value into my life. I like a lady who brings value into my life. Nikikaa hivi after tumedate for 6 months, niangalie, nijiulize, when I met you and now, have you changed my life? Have you done anything to better my life? Nipate you have not done nothing, you automatically become useless to me. And when you become useless, I'm not interested in you. So if you can bring value into my life and just make me either a better person or help me with anything, like I can look and say like, hey, when I was single and now there is a difference. I can feel it. Because there's something that you do that makes my life easier. Because me, I can say what I will do for you. And I know for sure I will make sure that you will see and you will feel that you have a boyfriend. So if you can't make me feel the same way, then why? Why would I be the only person? Why would you be the only person who's benefiting and I'm not? So that goes to say, if you want to get a man, be also be a woman of substance, a woman who adds value. Sikuwe tu wewe you are unapewa, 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 you bring nothing to the table, you do nothing. Because kama ni kupeana kuma, lazima kuma tuseme kasusu. Kama ni kasusu, si mimi niko na kasusu pia. So that's nothing, you are not bringing nothing to the table.
Kama uko na matako na mimi niko na muscles. Itamtetepo tepo ni hiyo, uenda uambie watu wenye wajielewi. Kuna you are the table. So you have to make me, you have to bring some value. Kukaa mwalimu is nothing. I'm not interested in your money. You have to make my life easier. I was listening to an interview yenye Piers Morgan alifanya na Cristiano Ronaldo. When Cristiano Ronaldo was talking about, hata I shared, actually I shared it on my, you can look it on my stories. When he was talking about a wife, alikuwa anaongea what actually she does to make his life better. And I'm very sure Georgina can also say the things that Ronaldo does to make his life better. That's now partnership. That's now a relationship. Sasa wasichana wa siku hizi wanataka wakuje, mmeanza kudate, nihamishe, unamhamisha, ninunulie, unafanya. They do nothing in return. Nothing. In fact, you do all those things for them, they cheat on you. All over, they're entertaining other men. So why? Why would I do that? You have to learn from your mistakes and grow. Mimi sasa I'm not interested in stupid relationships. Zai, if you are stupid, I will just be stupid with you. But I'm not going to commit myself into doing big things for you. I will do small things here and there. You can be my partner because either we talk on the phone, you make me feel good, or I like you, whatever. Yeah, but when I find that lady, When I find that lady, unapenda Adasa, Adasa, no, I'm not dating with Adasa. When I find that lady who moves me, like you would know. You would know, you would know. Ama nasema vibaya, nasema ukweli. So women, you need to do better. Okay, what is she supposed to bring on the table? Value. You need to bring value. You need to find a way to make my life easier too. You have to bring some value. Whatever that looks for you. Nobody can tell you what you bring to the table. You should be able to know, figure out like, hey, you should be able to know like, huyu mwanaume yeye acha kuoa, ukae tu hapa wewe is give, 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 give me this, give me this. You have to find something. For example, if you are in a long distance relationship, let me tell you one thing you can do for somebody. If you are naleta matiti, go get. Let me tell you, for example, something you can do if you are a long distance relationship. For example, if you are dating somebody's long distance relationship, things that you can do to make their life easier: be a good listener. When they're talking to you, listen. Maybe they have an appointment somewhere. You can write it down and remind them for that appointment. If they have parents and family at home, you can take initiative to call the family, make sure the parents are okay. You can do shopping for the family. Unamwambia shopping imeisha, nitumie do, I do for them. You can check on them. Badala yeye atoke kazini akuja kupiga simu alafu akwambia acha nipige wazazi. You come say niliongea na mama and dad wako poa, they're good. You know, things like those that shows that you care, you are taking initiative. Sasa wewe uko tu baada ya kuja kusema ulipi hadi. So you have to think of things, what can you do? Kama unapewa do na bwanako, usikule tu kila kitu. Kila kitu, kila kitu. Kule tu kila kitu. You can invest that money, make your man proud. Do you date Wakata? Yes, me, I love Wakata. So yeah, so you have to find whatever value it is. Make yourself valuable. When you are valuable, no man can get rid of you. No man can get a woman who is valuable. Mimi siwezi acha dem mwenye analeta value to my life, a woman of substance. I would never. Why would I do that? Why would you dispose somebody who is valuable to you? Wewe umeiona watu wenye mtu mwenye anaacha kitu yenye iko na dhamani? The only time you will be disposed easily is because wewe tu ni kunguni. Wewe ni kunguni. Unanyonya tu damu. Unanyonya tu damu, unaendelea kunona. Ng'ombe akikonda. Zambia susuni anike wewe. Do you cheat on your girlfriend in the US? Hey, me, I don't cheat. Anybody who knows me, I don't cheat. That's not one thing. I don't cheat and I don't lie. I hate liars and I hate cheaters. I don't do that. My relationships are very open.
You can know where I am and time and what I'm doing and who I'm dating. Cheating is for small boys. Ah, God. Whew. Sammir, please tuchanue on where to invest. Where to invest is easy. To make a decision where you invest, you just have to look at the return. What is the return of your investment? Mtu asikuuzie idea. Idea can be a good idea, but if it's not giving you the ultimate, the maximum return, then don't. So mimi personally, where I'm investing right now, I'm not in the best place to invest if you have money is to buy land. Land will always increase in value, but that's not the ultimate. Kuna, you can invest in company shares, you can buy company shares, you can buy government bonds. You know, there is a lot of areas that you can invest where you just have to look how much risk do you want to take, how much risk are you willing to take, and then what is the return. The more risk you take, the higher the return. So you now invest in just one thing, invest in different things. So don't invest in one thing, you invest in different things. Hii ikichomeka, there is unapata huko huko, hata wewe utapata na blood pressure. But remember, the higher the risk, the higher the return. So you just have to balance it out. Thank you, Gogeta. So you just have to balance it out. Sometimes just ask you. Mimi sometimes my dad alikuwa ananiambia, sijui ninunue shamba huko kwetu nijenge nyumba. Namuuliza, nyumba hapa watu wanalipa 2000. Why would I spend my 4 million or 5 million nijenge nyumba yenye napewa 2000 ama 3000 a month? That's a bad investment. When I know I can put that money and buy shares somewhere and get a 9% return, 10% return, and there is no risk really. The risk is very, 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 very low. So you have to think, you have to be strategic about it. And if you have small money, you, yeah. But I'm not an advisor, I'm not a financial advisor. So don't take my advice. Just use it to do your own research. Use it to do your own research. I'm not a financial advisor. There's a financial advisors out there. You can use my knowledge to just go do more research or consult somebody. There's a lot of consultants that you can ask for investing advice. Sitaki nikupe advice yangu, siende kukuumiza. Kuja kwangu sasa, Fausi. Ya, ndio hivyo guys, ndio hivyo. But you can guide. Yeah, I can guide. I can guide you, but like I said, anything that I'm going to tell you, you can read it online. Nowadays, every information you need is online. Just take your time to read something new. To read something new. You can ask ChatGPT to analyze. In fact, if you ask ChatGPT, it will analyze all the, then you decide how much money do you have, what you can invest in, and what are the risks. Then you use your knowledge to. Sheila baby, niko live, ndio maana sijachukua simu yako. Niko live, niko live, niko live, ndio maana sijachukua baby simu yako. Sijakulenga, I will call you. Nenda shule ama? Nenda shule ama? Ndio hivyo, ndio hivyo guys. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Iona avoid friends. Niko poa. Nimeenda. Oh. Ukifika uniambie. Uniambie unatoka saa ngapi ndio ni ukifika uniambie, nikitoka natoka live soon nitakucall. Drive safe, drive safe to school. Huh? Niambie. Baby ameenda si. Baby mgani alikuwa, nani alikuwa mgonjwa? Akuru kurukusamio. Nipe kazi ya kwako house help. Mimi sina mtu kwangu. I don't need a house help. Mimi nipaie mzinga ya Kesi Chinja. Nasikia hiyo Kesi Chinja siku hizi ndio mnakunywa huko. Ni 500. Kesi Chinja hiyo ni 500. Baby, congratulations. Congratulations for what? Congratulations for what? Baby. Eh. Ai, Baba Junior. Kamesa. Nani amesa?
Yes, mko na mambo. Congratulations. Hey, Baba Junior, tena umeanza congratulations. New dad in town. Mbrikima amezaa leo. Hey. Umejua aje? How did you guys know? Ni uongo, wananidanganya, sinajua tu wananidanganya. Na kamera very soon. Wanakuja kunidanganya. Anakuja kunidanganya yapenda mjini karamu. Ah, kuja uone like 5 minutes ago. Enda mdanganya mwingine, si mimi. Anyway, congratulations to you. Congratulations. Hey. Na ni congratulate as if mimi ndio nimebeba hiyo mimba. Anyway. It's good. I'll take the congratulations. Being a dad is the best feeling ever. It's the best, and even having a newborn is the best thing ever. Tafutia kasa mimi I'm serious. Mimi, I've always wanted to have a kid in Kenya, so that will be my first kid in Kenya. So you can only imagine the joy. Ni venye tu it's in bad taste. Ni venye sasa we are not in good terms na mama yake, but it could have been my biggest joy. It could have been my biggest joy. It's still going to be my biggest joy regardless. I don't give a fuck. Ah, yep. Ndio hivyo. Ndio hivyo hivyo. Will you fight for the kid? No, I'm not going to fight anymore. I stopped. I don't fight nowadays. I won't fight. I don't need have to fight. But I will have access to my kid for sure. I don't have to fight for it. I don't have to fight for it. I don't have to fight for my baby. It's my baby. It's my baby. My kids are very stubborn. My kids, they will punch you. They will punch you until you give up on them. Utasema utaanza kupigia ba. So my baby mama's here, they call me. They're like, "Ah, oh, talk to your son." They will call you. My kids, they know. They are like their dad. Huwezi sana na mtoto wangu. I'm the only person who can control my kids. Wangu atakuua. Wangu atakuua tu, utachileta tu mwenyewe. They are just like msee mjinga. Sasa unaona guys, these are the people wenye nilikuwa nawaambia. Unaona watu kama Kiare, like we are here talking, hakuna mtu amemuita huku, it's just insulting. Wacha niwapinie comment muone huyo, muone huyo, muone huyo. You see how ugly people look like. Look at that. Yani somebody comes from nowhere, anakuja tu anaanza kukutusi. These are the kind of people I was talking about. These are the people I was talking about. It's just a shame. It's a shame. It's just a shame. Yani you wake up from nowhere, unakuja tu kutusiana kwa watu wenye people are peacefully having a conversation. Unatusi tu mtu, somebody that doesn't even know you. You should be ashamed of yourself as a person. Should be ashamed of yourself as a person because yeah. It's just, I don't know, it's just this, you are the people who make other human beings look bad. Just ignore them. But we have to call them out. We have to call them out. These are the people mimi naonaga kwa platform za mtu, naona mtu anatusi mtu, au ndio watu wanatusingi hadi physically challenged people. Unapata mtu anatusi hadi watu wenye ni walemavu. Yani they don't care about them, they are out there, kazi yao tu ni matusi from morning to evening. Wako TikTok kutusiana tu. It's not okay. I saw other people, siku ingine nimeingia hapo kwa nini, kwa nini ya Mary Chebi, huyu bibi ya Terence. People think it's okay but shaming somebody, sijui nini nini nini. No, it's not okay. Mtu kwanza mwenye hajakukosea, mtu mwenye hamjakoseana na yeye. Sasa unaenda kutusi mtu eti ni mnono, si bibi yako, si mamako. Mamako wewe atusiwe utakasirika. Nafikiria yeye ana watoto wenye wanaona hizo matusi mnaweka huko. Mtu mzima kabisa uko hapo unatusi mwanamke mwingine sijui Hippopotamus, sijui what. You are typing nonsense and you think that's the life you want to live. You think that's the life you want to live? Unatusi mama ya mtu, alafu wewe mamaka akitusiwa ukasirika. Eh, mtu mwenye hajakukosea anything. Unajua kuna ile vita yenye mnapigana na mtu mnatusiana. Eh, huyo mtu hajakukosea anything. Ameposti tu mambo yake, ameposti picha yake na bwana yake. Nyinyi mko hapo tu some people. You don't have to comment on somebody's post. If you don't like their post ama you don't like how they look, swipe next. Patana na mwenye unataka, patana na Rihanna na Beyonce wenye unataka uende comment huko useme you are very beautiful. Kama wewe unamuona ni mnono, It life is short, short, let's have fun. You have fun by insulting other people. What goes around comes around wewe. Sawa tu Sharon, wewe sema tu life is short, let's have fun. Fun is not kutusi watu wengine. You just don't have to be that bad. Like, how do you sleep even at night knowing that wewe kazi yako ni kuingia TikTok? Unapata it's the same people, unapata mwenye anatusiana huko ndiye alitusiana kwingine. Yaani hiyo ndio kazi yake the whole day. How do you even look at yourself in a mirror? Unajiangaliaje kwa kioo unajiona like wewe kazi yako tu you're just uko na tu na roho mbaya. Nothing can make you happy. Yeah. It's very bad. Kwanza hizo stories za akina Terence na Milly, I find it very disrespectful in every way. Because hao watu mimi all I see they are just trying to make our lives up easier by making us laugh. Terence is a content creator, Milly is a content creator too. Alafu unapata kute yaani wanatusi bibi ya wenyewe tu for no good reason. Mtu mwenye hajai kutusi, hajaonana na yeye, kanaishi maisha yake. Kama amenona acha kunonea wewe. Si mamako, si sister yako. If you don't like his content or her content, you just swipe left, unaenda. Anyway, it's okay guys. All I know, malipo ni hapa hapa. Usipolipia wewe, watoto wako watalipia. Na watoto wako wasilipia, watoto wa watoto wako watakuja kulipia tu. Ongea yako Kikisii. Tell them what you ni hivyo, malipo ni hapa hapa bana. Mbinguni tunaenda kupumzika tu. That is very bad. I find it very, very disturbing. Kama ni mtu mwenye mnatusiana na yeye, it's okay, it's understandable. Mnatusiana, it's fight. You can say whatever. But mtu mwenye acha kutusi, acha kutaka, ameweka tu content yake mahali. Anyway, acha let me move from that. But that is one thing that naangalianga hawa watu kuna sema hata sitaki. Tunauza dawa ya pressure na Peter Pills. You gotta love it, man. Oh God. Oh, hi Sam. Hi Samir. Guys, Samir ni double M. Samir ni double M. Mama Victor, thank you for the follow. Samir ni double M, si single M. Alafu mi siitwi Sam, mi naitwa Samir. Thank you for all those that are following me. Thank you for the follows. Nikome, Nikome, how are you? Long time. Iron Lady, I love you more. Hello Samir, Mama Kepoch, how are you? Golden Limited, thank you. Apisam. Kwanza leo jioni naweza letea Afro, niwaletea Afro, Afro Amigos. Leo usiku niwaletea Afro. Niwaletea Afro. I'm a big fan of DJ Afro. Kitambo I used to watch his films. Then nilifika America nikaanza kuwatch movies huko. Niwaletee DJ Afro leo usiku. Leo usiku tutakuwa na Smile. Niwaletee DJ Afro, nitawaletea Kasim. Niwaletee na tena Tindi atakuwa, Miniwoi atakuwa, maybe and one more person. Tukipeana breakfast huko. Tukimaliza kupeana breakfast alafu wapande ama ya tuweke hiyo captain tupora. Yeah, leo jioni we'll have that. We'll have a good time. We'll Have a good time together. Mniombee hiyo homa isirudi tena ndio I come in a good mood. We have some good time. Kuja in a good mood, we have a good time. We have a good time tonight. 1 a.m. Mark the time, 1 a.m. Kenyan time. Wakati machokora wote wamelala. Then tupaki watu wakubwa peke yake. Unajua, let me tell you one thing I came to realize. Watu wenye wanatusiana sana, wanatusiana, wanalalanga by 10 wamelala. Kwa hiyo unapata wametusiana the whole day wamechoka. So mi nikiingianga live, sema niingie live 8 p.m. Kenyan time. What time, Captain? Bora mtu asiguze mlima. 1 a.m. Nikiingianga hiyo time 8 p.m. unapata watu wanakuwa hapo wako na matusi na mauchungu. Ukiingianga after midnight, unapata wametusiana the whole day wamelala. So unapatanga watu wenye wako from 1 a.m. kwenda huko juu, they are so peaceful, very understanding, very mature. Mimi sijaipatana na shida huko. Lakini niingianga huko mapema naangalianga hivi tunashinda we. Na asubuhi pia kuna kuanga na shida huko, zinapata wameamka. But huku tuliwafikisha mwisho, niko na team captain, mliwafikisha mwisho hapa hawawezani. Kwa sababu wamechoka kutusiana the whole day, wanalalanga mapema. Jibu swali. Brita, umeuliza swali gani? Sijaona swali yako, uliza tena. Uliza tena. Uliza tena. Pay breakfast. Leo wenyewe hamjanitapia leo. Tumekaa hapo almost 3 hours. 3 hours ama 3 hours. Tumekaa hapa 3 hours na hata so in every one hour mmekuwa mkitap 10,000 taps. Peke yake. Leo hamjanitapia. Tupie siri gender reveal ni lini? Guys, si sahi anafaa kufanya gender reveal. Kama anataka kufanya gender reveal, si afanye sahi because this is the time to do it. Because the baby can come anytime from now. Sijui, mimi sijui guys. I am not, siwezi wadanganya. The last time niliongea na, the last time si hata niliongea naye. The last time Ana alitext ni hiyo time yenye nilipost mama yake hiyo akiambia mama yake ako na mimba. Hiyo ndio time yenye the last time alitext hivyo. Mimi sijaongea naye na mimi sikumtext back. That's the last time mimi alinitext. Sijaongea naye, sijui anything. I don't know anything. I've known, probably you know more things than I do. So msiniulizie haki hizo, sijui. If I knew it, mimi nawaambianga. Mimi sinawaambianga. Huh? Mimi nawaambianga. If I ningekuwa nimejua, singekuwa nimewaambia. Yes, mnanijua. Just talk to her. I can never step that law. I can never step that law. Jibu swali please. Swali gani? Unataka bibi ama hutaki? Sitaki bibi, mimi nataka girlfriend. I want a girlfriend. But you are a dad. So because I'm a dad, I'm supposed to take disrespect. Then I should be respected, to say the least. She's the mother of your child and I'm the father of the child. Amenipepea mtoto. Si mtoto ni wangu, yeye amenipepea tu. So I should be respected. When she will come to her senses and respect me as the father of her child, then I will talk to her. Until then, tuishi hivyo venye tumeamua kuishi. Are you sure? I'm very sure. Mimi si kama wewe. I know my things. Nisaidie namba yako. Do huwa unatumia sa upkeep? Nitume do wewe. Hata pesa inaniuma. Sio nikuje niwanunulie hapa breakfast. You insist, si I know ni wangu sasa I insist. Wewe msianze kuniulizia maswali za zenye zinani. I know, me I know my things. I don't know about you. Do you know your things? Do you know who is the father of your kids? It's me I know. Because mimi ndio nilimweka kwa hiyo tumbo. Si mimi ndio nilimweka. So I know. Yeah, if you know my things, yeah, that's good. If you know your things, that's good. You have to know your things. You have to know your things. Unataka Meru. Nilikuwa nao wawili wakanishinda. Nilikuwa nao wawili wakanishinda, sitaki tena. Acha nibaki na Kuongeza niko acha. I'm here single and searching. If you want mind we can mingle. Hey, D, mimi hutawezana na mimi D. Mluya si niko na bestie bestie. Niko na Sheila Kerry. Sheila Kerry is my bestie bestie, huyo amenitosha. Huyo ndio Mluya wangu peke yake. Adasa ni bibi yako ama hapana? She's not, she's a friend. Adasa is just a friend. We were dating. She blew her two chances. So we are just friends. We dated twice. It didn't work out. We dated twice, it didn't work out. So she's just a good friend now. Sasa utaki upendwe. Ai, sijui sasa, unajua siwezi pendwa na kila mtu. Kupendwa naweza pendwa na kila mtu, but sasa siwezi date kila mtu cause you know, si mnajua by now you know my type. Wewe kama ni type yangu nitafute tu. As long as uko unajielewa, cause I will see through your bullshit very quick. I see through people's bullshit so quick and you can never lie to me because mimi huwezi you can never lie to me. If you try to lie to me, I will sense it like crazy. I will sense it like oh, okay, excuse me. Unataka kibwenya? Sitaki kibwenya mimi wewe. Nataka sasa naulizwa hivyo shwari. Eti unataka kibwenya. The heck is that? That's very unromantic. Eti unataka kibwenya, ache sasa, sitaki. Hata kama Wakamba nao usiwaiweka sentence ya eti faithful na Wakamba the same sentence. Usiwahi weka faithful na Wakamba the same sentence. Hiyo hapana. Hiyo hata anybody anaweza kuambia ai, eti unataka kibwenye, that's very unromantic. Sitaki hiyo kibwenye yako. Eti unataka kibwenye surely. Hata wewe nikuulize ulize unataka kibwenye utasema unataka ai, hiyo na hapana, si. Ati afadhali Mkisii, Wakisii hapana. Wakisii watu wadate Wakisii wenzao. Mimi si Mkisii. Find an independent lady. In fact, let me tell you this. Mimi shida yangu si I don't mind spending money on a lady. In fact, I love to spend money on somebody I napenda. On my person. I love spending money on my person. Shida yenye huwa inanikuta, people lie. Na mimi I can only forgive lies twice. People lie. People cheat. People want to cheat. People they sasa hiyo ndio shida nakuanga. People think that they can have me, date me and then play games. Not with Sammir. Unaweza mimi si kugongewa nao sigongewi na sipendi hata kufikiria kama naweza gongewa. So hiyo ndio inakuanga shida. So when I find out that hujiheshimu, you are just available for everybody and everybody, I cut you off. Hiyo ndio inakuanga shida. Kuspend money, mimi I have no problem spending money. Or when you become so useless. Also you can be so good but you are so useless. You are not really adding any value to my life. Hiyo nayo pia Pefin mambo hiyo pia inakuanga shida. So nobody's perfect. I will never find somebody who's perfect, but at least give me something, man, something to work with. Kabla nikuja nikutumie, nikutulize, nikusaidie kina Mogaka wa nina wa cute. By the way, me I don't mind. Wacha nikwambie, I'm a lover boy, but I don't mind not ever marrying. Siku yenye nitaoa mtu hivi, mimi ndio maana mimi hakuna kitu yenye naogopa kwa hii dunia kukuitwa divorcee. Eti I'm divorced. That's the one thing that I fear kwa hii dunia. Ndio maana hujai niona na kiherehere eti I'm marrying somebody. Mimi we can date, I would even propose. I've only proposed once and I proposed kwa Nancy peke yake. I only proposed to one lady, Nancy. And that was something I so sinanga haraka na hiyo mimi unless wewe like I like a woman of substance, a woman who has standards, a woman who knows who she is.
Mtu anajua she's whoever she thinks she is. Si mtu mwenye unakaa hivi unapata ni chokora inatextiwa na kila mtu inajibu, Achielewi. Mimi nataka bibi yangu akuwe mtu wa heshima, anajiheshimu na anaheshimiwa. Hata mtu akianza kufikiria venye anaku approach, they have to think twice before they approach. I don't want my woman akuwe approachable. Anybody can approach them and hey, wewe, I want you to be ni yule mtu hata anaanza kufikiria huyu sasa nitamapproach aje, like, You have no time for anybody other than me. Then I will treat you like a queen. Huyu hata ukiniambia nimnunulie hata ndege naweza uza kidneys nimnunulie ndege 250 million. Lakini chokora za mtaa zenye zina text kila mtu kwa kila mahali, anajibu kila DM, sitaki hao. Hizo sitaki. Wewe uko na heshima kwanza. And it's up to you to decide. Usijali, it's up to you to decide. Unfortunately, Ann, you are not the one who is marrying me. I'm the one who is marrying you. Samir nibaie break gaki. Gaki gaki. Kuja 1 am. Niko na mtu, niko na watu ya, niko na watu. Nataka kuwa mtu. Wao kama uko nataka kuwa mtu wangu, usiniulize kama niko na watu. Wewe tu kuwa mtu wangu. Forget about the others. Focus. Focus na mimi. Why do you want to know if I have watu? Niko na watu lakini focus na mimi. Usijali, don't worry about who is there. Wewe kama unanitaka nipende wewe. Forget about the others. Forget about the others. Just focus. Focus na mimi. Hutaifikiwa Anita, unfortunately. I can't lie to you. Hutaifikiwa. But never give up. Never give up. Oh, Anita ni karembo. Kama wewe ndio huyo kwa nini kwa picha, you are very cute. Unaweza fikiwa. Umesaliwa. Umesaliwa tena wapi? Nimesaliwa wapi? Ndio anafaa kusaliwa hii Christmas ni Yesu Mnazareti. You should also have respect. I have respect. Sasa huwezi nielewa. You don't know me. That's why you are writing nonsense, because you don't know me. Do you know me? Oh, you know Captain of wa TikTok. You don't know me. You don't know me. So if you don't know me, you can't speak about me. About me. The only person who can speak about me is me, because I know me. Mimi yaki kama ni wewe ni mrembo, nitafute tu tujuane. Our first time here, ni first time yake huku, ndio maana naulizia hiyo maswali. Forgive and forget. Mimi hakuna mtu acha nikwambie, mimi hakuna mtu mwenye anaweza weka kwa roho yangu. Sina, hakuna mtu mwenye nachukia kwa roho yangu. Sina time ya kuchukia mtu. Mimi I forgive and forget. Siwezi sahau, but forgiving I will, but forget now siwezi sahau. Mtu nikosea alafu nisahau, siwezi sahau. Lakini forgive, I will forgive. Forgetting I won't. I have to. Once bitten twice shy. First impression imetosha. Naomba unigainilie tafadhali. Sijui hiyo ni nini unamaanisha. Sijui hiyo inamaanisha nini. Hiyo sijui inamaanisha nini. Forgive and forget? No, I will never forget. Wewe kama una forgive and you forget, no. I have to remember it because I have to learn from it. Ndio ukuje kuniua next. Sasa ni kuforgive uniwekee sumu, ni kupata umeniwekea sumu, nikusamee, nisahau. Kuna kitu kama forgive and forget, una forget aje?
How can you forget? Mimi sijui kuforget. Wewe unaweza forget? You only forget when you accept. You accept. Wewe unasahau sasa kwa akili ni sahau kuwa ulikuwa umetaka kuniwekea sumu. Surely unasahau aje? Kuna kitu kama hiyo guys. Wewe unaweza sahau mtu alikufanyia, you forgive them, yeah, you let them free, you forgive them so that you are free. Hauna mzigo kwako. But anytime something like that similar happens, you will remember this. Ni kama useme ulishika moto, meko yenye iko moto ikakuchoma, ukaforget, ukaisamea, tena utaenda ushike, uforget, tena uende usahau, tena uende ushike moto, tena ikuchome. You are stupid then. Then I will consider you to be stupid. You know nitasema that's you yeah, why will you forget? You have to remember so that it doesn't happen again. Hata sasa niseme utasahau, unaambia acha akili yako sasa forget it. Si akili itakumbuka. Ni kama ulitembea kwa njia ukaanguka, ama ukapata kuna shimo, ukaingisha mguu ndani karibu uvunjike. Ukitembea kwa hiyo barabara unajua kuna kuanga na shimo hapa. Ukifika hapo unaambia mtu mwenye ako nyuma yako kuna kuanga na shimo hapa, usianguke uvunjike mguu. Sasa tuseme umeforget past. Si utaingia kwa tena uvunje sasa mguu. Ai, hiyo nayo msinidanganye eti kuna kuforgive na kuforget. You forgive but you don't forget. You always remember. You always remember that you forgive and forget, it will cost you. Don't forget, learn from it, remember it. Hata ukisema tuseme tu yani umekubali you want to forget. How do you forget? Unaambia akili usiwahi kumbuka. Kama ingekuwa that easy. Mimi you keep, so anasema embere tena. So you keep, your mind keeps logs of your things that have happened to you. Huh? You remember, you have a memory. Tuko na memory card kwa akili. Inakumbuka vitu. Mimi hiyo sijaijua hiyo kuforget. Me, I forgive. I don't forget. Niko poa Gladys. Kuforgive now I do forgive. Kuforget hapo ndio sijajua, mnifunze. Na sitaki hata mnifunze because that's a very bad thing. Unaongea mingi. Let me block you. Watu wako na mambo. Let me just block the fuck out of you. Let me block the fuck out of you, motherfucker, motherfucker. Nonsense. Nimekuamsha nikakwambia ukuje kuingia kwa live yangu, ukuje kusikia naongea mingi. Surely. Sijakutumia invitation nikwambie kuja uniangalie. Nikiongea mingi umejileta wewe peke yako. Si ukisikia naongea mingi unajitoa, unaanza kunitypia nonsense. How stupid some people were born stupid. Unfortunately. Kama wewe ndio mamaka anategemea kuja kumsaidia. I feel sorry for your mom. Naomba unga tafadhali Captain. Omba Mungu. Omba Mungu. Banton, Banton uko aje? Banto, Banto. Banto uko aje? Nipandishe. Pandishi watu sahi. Pandishi watu sahi. 605 lakini niko live sahi. Nikitoka niko nayo Joy.
Nicole nayo hiyo. Nicole na hiyo. Text me with the other one. Okay, nitakutext basi kama una hiyo. Text nayo.
Ukaniambia penzi halina mwisho.
Nipe namba yako.
Tulipokutana nilijua kwa moyo, macho yako moto yakanipuliza, sauti yako tamu kama maji ya mto, unanivuta pole, nakubali kwa moyo.
Bri, tazama namba yangu nikikupea. Kisi Ready Reposter. Hiyo kiburi uko nayo ni ya heart broken, so we understand you. Sasa surely hao ndio watu wenye guys I used to, si unaona? Wacha niwapinia hao watu ndio muone watu wenye wako na roho mbaya. Surely sasa we have been here for almost 3 hours. Mimi niko na kiburi ya mtu kweli? We have been talking really nicely. Angalia huyu Maria ametoka na anaandika twice. Hao ndio wale watu wenye niliwaambia, these are the people that we need to. Hawa ndio watu wenye yani they are just yani hata sijui venye how to describe them. These people are just ugly people. They are just ugly people inside. Yani watu tu wako na mashida zao. They are just yani I don't know, man. Mtu unakuja tu kwa live ya mtu then you talk nonsense. You talk nonsense. How sad are you? What's wrong with your life? Umekuja kwa platform yangu, you are here typing nonsense. Very stupid people. Uski nakutaka pia mimi we. These are the people that I was talking to about, guys. Wako tu. Hiyo ndio kazi yao, wanaamka asubuhi tu ni kupita kwa platform za watu wakiandika tu matusi. Talking nonsense. How miserable can you be? How miserable can you be that that's your kazi yako na kukufia. Whew. You see, I'm feeling better. Nikianza si nilikuwa na I was here, nilikuwa nachipuliza mabua 24/7. So I'm feeling much better. Sikutusi na kuambia ukweli. Wewe niambie tu ukweli ni sawa. Sasa kama niko na kiburi inakuhusu nini, Joy? Kiburi yangu inakuhusu nini? Mimi si wa kwenyu, mimi si rafiki yako, mimi si boyfriend wako. Kiburi yangu inakuumia nini? And did you have to type to tell me on my platform? Si unatoka tu unaenda kwa mtu mwenye hana kiburi. How many people wako sema wamefungua TikTok? Si unaenda tu kwa mtu She's putting my name. I know Joy. Huyo ako na sijui na shida zake sijui kutoka wapi, ama amedinywa na boyfriend wake ama hakudinywa usiku, sasa anataka kuniletea makasiriko huku. Si kiburi lazima nikuwe nayo. Na ni yangu. Kiburi yangu sasa si wewe, kila mtu ako na kiburi yake. Ama wewe una kiburi, kama una kiburi umekufa, you are dead. Lazima ukuwe na kiburi. Na ni yako. Shit, niliongea ndio nimeanza kusneeze sasa. Kumbe nilisema before. God. Niliongea kumbe mapema. Hey. Niliongea mapema. Niliongea ikasikia nimesema niliacha kusneeze. Hey. God. Hey, niliongea mapema. Nilisema nimepona kumbe ndio nilikuwa naiita. Nimesema nimepona kumbe nimeita imerudi. Huyu ni huyu Joy mwenye amekuja na roho mbaya. Joy amekuja na roho mbaya huko. God. Ni huyu Joy. Huyu kiburi yangu nimeupdate to the rest of fashion. Yeah, mimi napenda watu wenye wako na kiburi by the way, you need to. Usikuwe mtu hivi hivi. Kitu yenye unafaa kuwa nayo, kuwa na kiburi and then be very confident about yourself. Hey, mimi confidence yangu siko huku juu. Hey, there's nothing you can tell me even on my worst day. Yeah, mimi niko na ni mcheuri kwanza. Samiri Wakire. Samiri unaweza nikumbuka, I think yeah, nimekuwa na Mama Dalton. Sikukumbuki kukumbuka, but I know that name is very familiar. Ukinikumbusha tu kidogo nimekumbuka. Siku hizi I don't have a good memory.
Huyu mwanamke mwenye ametoka, huyu mwenye ameitwa Choi, amekuja huku na amenirudishia homa. Na I was thinking I was doing good. I was thinking I was doing good. Ama ni maji nimekunywa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.